Kumfanya kuwa ni mtu wa bid'a yule ambaye amedhalilisha. Sawa, ndio hapo eh? Ndio hapo kuwa atakuwa ni mtu wa bid'a yule ambaye amemdhalilisha ahadan min sahabati rasulillah, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa yule ambaye atakuwa amemfanyia intiqas, amemdhalilisha mmoja wa masahaba. Masala haya inabidi uelewe vizuri. Sikiliza, ikitokea mtu ana bughdhi jili ya masahaba, kwa kule kubughudhi kwake jili ya masahaba anakuwa ni kafir. Unaelewana? Hii ni kauli yani ittifaqan, kwa kule kuibughudhi jili ya masahaba huwa anakuwa ni kafir. Sawa? Tabaka la masahaba, mtu akasema mfano masahaba yalikuwa majitu maroho maroho tu, hakuwa na uchungu na dini, na alilitaji baada ya kufa kwa Mtume, isipokuwa watu fulani wa fulani. Huyu anakuwa kafiri kwa maneno yake na wanaingia kwenye kundi hili. Bali Imamu Malik amewakufurisha mashia kwa kigezo hiki cha kuwafanyia nani masahaba. Sawa? Yujibu zurra liyaghidha bihim lkufar, mzizi huu au mimea hii inamfurahisha mkulima ili wachukie makafiri. Imam Malik amestadili kwa aya ile katika suratu Al-Fath kuwa mashia ni makafiri kwa kipengele hiki cha kuwachukia masahaba. Tumeelewana vizuri? Ili liwaudhi makafiri, na wanaochukia masahaba ni makafiri. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Lakini ikitokea mtu amembughudhi mmoja wa masahaba, sawa sawa, ima iwe kwa shubha alionayo, ima kwa jahalu alionayo, akambughudhi sahaba mmoja kwa dhati yake kama sahaba, mtu huyo anakuwa ni mubtada. Tumeelewana vizuri? Akasema mimi nakubali bwana, Omar amefanya kazi kubwa sana Uislamu, lakini Abubakari alikuwa kadha wa kadha wa kadha, akamgusa Abubakari kwa dhati yake Abubakari tu. Tuelewana vizuri? Huyo anakuwa ni mubtada, lakini asifikie ile nakdi anayoifanya kufikia kumkufurisha. Akifikia kumkufurisha, faqad baa li ahadihima, ule ukafiri unathibiti kwa mmoja kati yao. Umeelewana vizuri hapo? Akasema Imam Ahmad, wa man intaqasa ahadan min ashabi rasulillah, na atakayemdhalilisha mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au abghadahu, au akawa na bughdha naye, bihadithin kana minhu, kwa bihadathin kana minhu, kwa tukio ambalo lilitokea kwake yeye huyo sahaba, au dhakara masawiahu, akataja huyu mtu mabaya ya masahaba, kana mubtadi'an, mtu huyu atakuwa ni mubtada, tena ni mubtada kwenye aqida, sio katika matendo. Na bid'a kwenye akida ni mbaya, sababu ipo karibu sana kumtoa mtu kwenye dini. Unaona vizuri? Hata yatarahama alaihim jamia, mpaka awe na mwenendo wa kuwatakia radhi, kuwatakia rahma masahaba wote kwa ujumla. Wayakunu qalbuhu lahum saliman, na moyo wake kwa masahaba wa Mtume uwe umesalimika, ndio atasalimika na bid'a. Ama ikiwa moyo wake ni mgumu kwa jumla ya masahaba, jawabu lake ni kama vile tulivyosema, anakuwa ametoka katika Uislamu. Unaelewa vizuri? Kabla ya kuendelea, unajua kuna ikhtilafu ya wanawazuoni juu ya kuwakufurisha hawa mashia wa mitaani wadogo wadogo, si ndio? Na kauli mashuhuri kwamba hawa hatuwakufarishi mpaka tuwasimamishie hoja. Hiyo ndio kauli mashuhuri kabisa kwenye mlango huu, nalifahamu hilo. Lakini jamani, nilikuwa nasikiliza kauli moja ya Sheikh Rabi na Sheikh Fauzan, wao wamepasua mlango, wanasema sasa hivi hoja imekwisha kusimama. Sheikh Fauzan yeye kauli yake anasema hivi, kwa sababu wanasoma Qur'an, kwa sababu wanasoma Qur'an.
Kule kusoma kwa Qur'ani tayari hoja imekwisha kusimama kwao. Kwa ile uadui wanaofanya na maswahaba ni makafiri wote, hakuna isipokuwa. Bali amefikia wakati anasema Sheikh Fauzani, achaneni na maneno wanaozungumza katika kufarikisha baina ya mashia wasomi na mashia wa mtaani, wote ni makafiri. Kwa hiyo achaneni talabatul ilmi na maneno wanaozungumza kufanya tafrika. Elewana vizuri, mambo mzito huo. Si najua Sheikh Al-Albani amepambanua baina ya wasomi na majahili. Elewana? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii ndio elimu inavyokuwa jamani. Kuna darasa leo. Yatarahamu alaihim jamia, anawatakia radhi masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa kuna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad. Kuanzia darasa lijalo, yani Alhamis, tutaanza kusoma dakika 15 za mwanzo wa akida. Tumeelewana? Dakika 15 za mwanzo tukiingia tu tunasoma akida. Nenda mpango, Allah akitutia nguvu, baada ya kitabu hiki tunaweza tukaingiza Nunia Al-Qahtania. Sasa twendeni tukimaliza haraka. Au tunaweza tukaingiza Lamia mara moja kama muraja. Lamia mara moja kama muraja ili tuwezeshe kuingia kwenye Nunia Qahtania. Umeeleweka vizuri? Sasa kwa hiyo inabidi tusikose siku kusoma akida. Na ili tusikose, dakika 15 za mwanzo tunaanza kusoma akida. Sikigonga dakika 15 tunarudi kwenye somo la kawaida. Hii nukta ya kwanza. Na tambia pili, msitaraji wala haitakuwa kuwa siku moja tu uwe na elimu kwamba elimu yote imekwisha kuja. Alilmu la yaatika ba'duhu hatta tu'tihi kulla. Elimu haiwezi kukujia baadhi yake mpaka uipe kila ulicho nacho. Ukiipa kila ulicho nacho yenyewe itakuja baadhi kidogo. Lakini Abu Umar, kama ufanye muraja, hujaipa kila ulicho nacho. Kwa hiyo hata ile kidogo pia itakuwa haiji. Na miongoni mwa sababu za kupata elimu ni tulu ad-darasa, kuwa muda mwingi unasoma. Sawa? Usije ukasema kwamba bwana, mbona tunasoma muda mrefu lakini hatuelewi. Hapana. Inawezekana unaingia darasani muda mrefu lakini usome muda mrefu. Una miaka 6 unaingia darasani, lakini ukitoka darasani unafunika kitabu unaendelea na mambo yako mengine. Na ukitaka kulithibitisha hili, mnatofautiana watu ambao mmeanza wakati mmoja. Bali hata kuna njia nyingine ya pili, sio tumeanza wakati mmoja. Kuna wengine wamekukuta darasani lakini sasa hivi wamepanda, sababu akitoka hapo anaenda kufanya muraja nyumbani. Vile vitu havipiti, vikija kutajwa tena na kwa mimbabi muraja tu, hangaiki tena. Lakini amana wewe tukitaja leo, tukataja miezi mitatu ijayo, kile kitu tulichokitaja leo tukitaja miezi mitatu kitakuwa kipya tena. Tukakaa miezi miwili ijayo tukataja tena, kitakuwa kipya tena. Sababu kukiweka, yani ulipopewa mkononi ukakichukua ukakishika dakika mbili afu ukakiacha pale pale, ina maana utakapopewa tena hakipo mkononi, kitakuwa kipya. Ulipopewa tena mara pili ukachukua ukakiacha pale pale. Ukipewa mara tatu pia utakuwa unahitaji, hauna. Ama ukiwa nacho ukapewa mara pili inaongeza. Kwa hiyo utakuwa vingapi? Ukapewa mara tatu inaongezeka, vinakuwa vingapi? Ama huyu ambaye alipokuwa akipewa akiacha, kila siku itakuwa kimoja na kila siku ataendelea kuomba. Sababu akipewa dakika mbili akiacha, akihitaji tena bidi aombe tena kingine. Tuelewana? Sasa bila ya kufanya muraja na bila kuitumikia elimu, basi elimu haiwezi kuja. Mashi, lazima watu waitumikie elimu. Allah atajalia kwa njia hiyo elimu nayo itawajia wao. Na anasema Al-Imam Ahmad ibn Hanbali, au maneno ya Sheikh Rabi ile tunaanza nayo.
Fahadha min usuli ahli sunna, hili nalo la kuwa mtu wa bid'a kwa kule kuwa bughudhi sehemu ya masahaba, nalo ni katika msimamo wa ahli sunna. Annahu la yajuzu intiqas ahadun, intiqasi ahadin, haijuzu kumpunguza heshima yake mmoja, min ashabi Muhammadin, katika masahaba wa Mtume Muhammad, wala dhikri masawiihim, wala haifai kutaja mapungufu yao, sawa. Au ma hadatha minhum, usahihi ulikuwa ni hivi, au ma hadatha, iongeze mimu, au ma hadatha minhum, au kuyataja yale yaliyotokea miongoni mwao katika zama za fitna kwa lengo la kupunguza heshima zao. Unaona? Tayeb. Akasema lau hadatha hadathun minhum, laiti kama limetukia tukio fulani miongoni mwao, maa alasafi shadid hadha lihawani addini alaihim, kulizungumzia hilo tukio kwa kuwavunja heshima zao na daraja zao. Anasema kwa masikitiko makubwa, hadha lihawani addini alaihim, kuwazungumzia ni kupunguza heshima ya dini yao, kuipunguza ile dini walionayo, sawa. Na kupunguza dini ya masahaba ni kuivunja dini yenyewe. Mashi. Akasema walihawani ashabi Muhammadin, na pia ni kuwavunja, kuwadhalilisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Walihawani aqaidi lislam, na pia ni kuvunja aqida ya Kiislamu, kwa sababu Waislamu wao wanajua mbora wa watu baada ya Mtume ni Abu Bakar Siddiq, sawa, kisha Umar Faruq, kisha Uthman dhin Nurain, mashi, aina, kisha Aliyu ibn Abi Talib radhiyallahu anhum, mashi. Akatokea mtu akasema, mimi nakubali ndio walikuwa makhalifa, lakini bwana alikuwa na matatizo sana, walikuwa washughulikii mambo ya umma wa Kiislamu kama alivyokuwa Ali ibn Abi Talib, sawa, kama alivyosema lile jisanamu Sayyid Qutb, anasema kwamba miaka 13 ya Uthman kana fajwa, ilikuwa jishimo. Tuelewana vizuri. Huyu kiasili ni Ahlusunna wal Jamaa, asili yake ni Ahlusunna wal Jamaa, ambapo angesema kwa manhaji yake, yani Ahlusunna wal Jamaa, ilikuwa asitamke matamko haya. Mashi. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, shakhsun yuhinu al-anbiya, atokea mtu awadhalilisha mitume. Yuhinu sahaba, atokea mtu huyu huyu anadhalilisha masahaba. Yukaffiru, anawakufurisha waislamu wenzake. Yarmi bin nifaqi, wengine nao anawatuhumu kuwa ni wanafiki. Nani aliyofanya? Nani? Na kwa nini Sharabi atoa mfano huu? Sharabi ni katika makomando waliokuwa na vita kali na Sayyid Qutb katika inhirafu yake. Si tumeelewana? Ndio maana mifano hii ametoa mifano, kila neno alilolitaja hapa anamkusudia Sayyid Qutb. Sayyid Qutb katika tafsiri yake ameita fi dhilali alquran, lakini usahihi ni katika mapotevu aliyofanya Sayyid Qutb ndani ya Qur'an. Alipokuwa anataja visa vya Musa anasema undhur ila hadha almutaassib, hebu angalia huyu mtu wa taasub. Kwa nini Musa kwenda kumsaidia Mkibti mwenzake? Akamwita kwamba alikuwa anapigania nini? Ukabila. Maneno haya jamani hayawi isipokuwa miongoni mwa sababu zake kutaka kuwaridhisha makafiri, kujionyesha ukomo wa uadilifu, mpaka kuwatia kwenye makosa mitume wa Allah. Tuelewana? Yaani anasema maneno haya mtu kwa kujitukuza. Unaona Uislamu wetu ulivyokuwa mzuri. Sisi hata mitume kosa tunawaambia bwana. Sio nyinyi Wakristo mnafunika funika mambo. Bwana kuambia kwenye mpaka mitume pia wanatia dosari. Huo ni upuuzi. Tuelewana? Tayeb. Amemtaja hivyo Musa alayhi salam. Hakuishia hapo katika mfano wa masahaba. Anamfanya dhalili sahaba.
Ni yule mfano utaja anasema miaka 13 Uthmani ilikuwa nini? Fajwa. Tuelewana? Ilikuwa ni shimo. Kwa maana Uthmani alikuwa si lolote kwenye utawala. Sawa? Aliwaacha Waislamu njia panda. Waislamu wameunganisha kazi ya Mtume mpaka Abubakar mpaka Umar. Walipofika katika zama za Uthmani, ile kazi, ule mwenendo ule, likatokea jishimo katikati, wakazuilika. Hawakuweza kuendelea na safari. Mpaka alipopita miaka 13 hii daraja likaunganika tena, wakaendeleza ile safari yao. Ama katika kauli yake yukaffir, Sayyid Qutb anasema almujtamau halan halan kufar, yani mujtama wa ulimwengu sasa hivi watu ni makafiri. Unaona? Watu wote ni makafiri. Hivi jamani, akisema hivi kafiri wa kwanza anakuwa ni nani? Yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana yakini ya ule ukafiri, halafu bado amekaa vile vile. Hawa wanaokufurisha huenda wajui na huenda ni mulabbasun alaihim, sawa, lam tablughuhum alhujja. Lakini wewe unajua kwamba kuna mambo yanayofanya ulimwengu mzima ya kikafiri, na wewe bado hujajitoa kwenye hali hiyo, upo nao pamoja, itakuwa kafiri wa kwanza ni wewe. Tuelewana? Tayeb. Ama hapa aliposema yarmi bin nifaq, anawatukana, anawatuhumu kuwa ni wanafiki watawala wote katika nchi za Kiarabu. Hawa sio watawala wa Kiislamu, ni wanafiki. Kwa nini? Eti kwa sababu zile fikra zake chafu alizozitoa Marekani anataka ziwe zinafanya kazi kwa watawala. Watawala tunamwambia hapana, hizo fikra ni mbaya, ni mbovu, sio za kisalafi. Sema wanafiki wakubwa. Na sisi tulikuwa tuna mtu mmoja hapa Tanzania ambaye kiasili alikuwa ni mtu wa Mombasa, anaitwa Bahari. Bahari naye shafahati zake zilikuwa kama hivi, analeta nadharia, bwana, usiku tufanye mazoezi, tujiandae na jihad, sawa, tupandishe speaker, tuwashe amplifier, tutangaze jihad. Ya akhi, mbona haraka sana hivyo? Akasema wanafiki wakubwa nyinyi. Akachukua tafsiri yake ya Qur'ani, anaenda kutoa tafsiri ya Farsi, Kachukua tafsiri ya Farsi, anaenda kutoa tafsiri ya msikitini, msikiti wa Musa ibn Numairi pale Tanga, Usagara pale. Sasa watu wasikilize darasa yake ya tafsiri, na darasa sio msikitini, mbele za watu, saa 6 usiku huko. Kakusanya vijana, tunasoma tafsiri ya kweli saa 6 usiku. Mmoja wa vijana akamwambia hivi, Shehe, mbona tafsiri yako hii ipo nyepesi nyepesi, haingii ndani? Kaambia mnafiki mkubwa wewe. Haingii ndani eh? Haingii ndani eh? Akafungua tafsiri ya Farsi. Ingia, ingia. Jahil murakkab maskini. Naona ingia ndani eh? Haya, nimefungua, ingia sasa. Umeona? Na yule kijana alikuwa anakusudia tafsiri, mbona kavu kavu? Mbona maneno matupu? Pangu pakavu mchuzi. Hebu tugete kachumbari hizo tafsiri akwali za wema waliotangulia. Kaambia mnafiki mkubwa. Umeona? Alikuwa hivyo baadhi na amekwenda kwenda na mambo yake afa kapotea. Sio kapotelea wapi? Sio yupo Somalia, sio yupo wapi. Subhanakallahumma wa bihamdika. La ilaha illa anta. Sawa. Nisingekubali ushahidi wake. Ina maana amekosa uadilifu Ali ibn Abi Talib, hata kutoa ushahidi wa kanda mbili, sio kanda mbili za kukanyagia, ile mikanda yake ile, akitolea ushahidi hana uadilifu wa kukubalika hata kwenye mikanda kanda mbili. Hivi jamani, hii ni adala? Tuelewana vizuri. Basi sura iliyopo ya malezi haya ya vijana kwenye demokrasi ndiyo sura walionayo makhawariji ya harakiyun, wategemea kwa mtu kama Sayyid Qutb na mitizamo yake, halafu anakuja kukutana na vijana waliolelewa kwenye malezi haya, wategemea nini kinazaliwa? Ni bomu ambalo hata nyuklia yenyewe haingii ndani. Unaelewa? Na ndivyo walivyotakharaji vijana wengi kwenye madarasa ya Sayyid Qutb. Vijana wakawa na ujasiri na Mola wao, wana ujasiri na mitume wao, wana ujasiri na maulamaa wao, mpaka wakafikia wakati wanaita Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Ibn Uthaymeen, wanawaita kwamba ni ulamaul haidhi wan nifas. Sawa? Ni wanawazuoni wa nini? Ni wanazuoni wa hedhi na nifasi tu.
Ila za mitandio wanasema.
Ni malezi ni hao hao.
Yaani hii ni pande mbili za shilingi. Ukimkuta sijui Ikhwanul Muslimin, Hizbu Tahrir, Hizbu Tahrir mwanzishi wake Taqiyuddin Nabhani amelelewa na Ikhwanul Muslimin. Wameanzia mwaka 50, 50, 51, 52 Ikhwanul Muslimin. Alivyotoka pale kaenda zake, alikuwa Misri naye. Alivyotoka Misri kwenda zake kwao Sham, akaenda kuanzisha Hizbu Tahrir. Kwa hiyo yale malezi aliyotoa kwa kina Sayyid Qutb akataka kwenda kuyatabikisha kwao. Kwa ni pande mbili za shilingi baina ya Ikhwanul Muslimin na Hizbu Tahrir. Ni watu wa mapinduzi watupu. Hakuna wanachokitaka, wanataka kupindua tawala zilizopo. Na kama ndani ya Uislamu utapata vipi uhalali wa kupindua utawala wa Kiislamu bila kutia dosari? Ina maana uwezekani kupindua ni lazima utie na dosari kubwa ambayo inahalalisha utawala wa Kiislamu upinduliwe ni nini? Kwa mujibu wa sunna ya Mtume, wa alla nunazia al-amra ahlahu hatta narau kufran buwahan indana min Allah ta'ala fihi burhan. Hatutakiwi tuwavue madaraka wenye madaraka yao mpaka tuone wao wamefanya ukafiri wa wazi, sisi tunahoja mbele ya Allah kwamba huu ni ukafiri wa wazi, hauwezi ukatuacha tena tukachina paya. Hicho ndiyo kigezo cha msingi cha Kiislamu kwa watu kwenye madaraka. Ina maana wao kwa jina la Uislamu wanapotaka kufanya mapinduzi ni lazima watie ukafiri wa wazi, ili iwe wao kama Waislamu halali kwao kuwapindua wale watawala. Na ndio waliofanya kwa Sayyid Qutb, akautia kwenye ukafiri mujitama wote wa Waislamu zama zake, wote ni makafiri. Tuelewana? Ukiwakuta washabiki wake wanasema huyu ni imamul aimma, bali wengine wanaweza kakaribia wakasema laiti kama utume ungeendelea Sayyid Qutb angefaa kwa mtume. Sasa utume mtu fasiki kama huyu utakuwa ni utume au? Tuelewana vizuri hapo. Tayeb. Sasa anasema Sheikh Rabia rahimahullah, inda man yuridu an yanhadha bil umma, huyu atakuwa ni imamul aimma, atakuwa ni sayyidu sadati kwa wale ambao wanataka kuuamsha umma, mwamko wa umma. Sawa? Naam. Ukisema tunataka tuamshe umma, umma huu umelala lini na kwenye kitu gani? Tunaona? Lakini hizi ni ibaratu harakia, ni ibara za watu wa harakati, ni watumia ibara kama hizi, mwamko, tuelewana? Nini mwamsho, halafu anasema nini ile wanaita nini? Yaani sura kama ya maendeleo ya umma wa Kiislamu. Yaani wana sura hizi za kiharakati harakati harakati, ndio ibara zao. Lakini ukiwakuta watu wa elimu hawatumii ibara kama hizo. Swaha ndo mwamko, swaha ndo mwamko. Lakini watu wa elimu hawatumii ibara kama hizo. Ukiwakuta watu kama hao ujue wapo mbali na elimu, wapo mbali na elimu, ndio wanatumia lugha kama hizi. Vipi harakati bwana? Harakati ni nini? Harakati katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kitu ambacho kilikuwa kimekosa utulivu, kipo katika mtikisiko. Hiyo ndio inaitwa harakati. Tunaona? Sasa ukisema harakati, wanauliza vipi harakati? Ina maana unakusudia nini kwangu mimi? Ikiwa kama unakusudia mwenendo wangu wa dini, niulize vipi dawa, vipi durusu. Tuelewana? Lakini nisema harakati, na kwa wenyewe wanapokusudia, kwa sababu ndio lugha yao ya kiutendaji, wanakusudia maandamano, vurugu, muamsho, si hiyo ndio harakati. Kwa wanapokuuliza wewe shabu salafi, wana maana kwamba wewe na wao neno ni moja. Na wengine wanatumia hizi lugha sababu tu ya kuokota okota lugha za mitaani, jambo ambalo halifai. Kwa pamoja hapo. Akasema wayuidu laha majdaha, mbele ya wale ambao wanatamka kwa ibara kwamba wanakusudia kurejesha heshima ya umma. Lakini anasema Sheikh Rabi, haulai la yu'tamanuna ala dinillah, watu kama hawa hawaaminiwi katika dini ya Allah, hawapewi amana hiyo, hawana amana kusema kwamba wao na ghera na dini. Wayulhaquna birrawafid, watu kama hawa kuambatanisha na marawafid na mashia ni aula zaidi, liannahum yudafiuna an hadha rafdi, kwa sababu wao pia wanautetea urafidha huu. Mashia wamefanya rafdhu kwa Abubakari na Umar, sawa, Hawa nao wanakuja kufanya rafidhi kwa viongozi wa haki waliopo madarakani. Kwa wote ni marafidhi hawa, tuko pamoja hapo. Wayudafiuna an hadha al-ilhad, na wanatetea na kukinga vifua katika ilhadi hii, kumpinga Allah huku, kumpinga mtume huku. Wayudafiuna an hadhihi azandaqa, pia wanafanya difaa, wanafanya utetezi kuhusiana na uzindiki huu. Unaweza kuuliza, kwani mtu akiwa katika haraka kama hizi inafaa kufikia wakati kumuita anafanya ilhad? Kama ibara aliyotumia Sheikh Rabi hapa, yudafiuna an hadha al-ilhad, wanafanya difaa na ilhadi hii. Ilhadi ni kumpinga Allah na mtume. Tuelewana vizuri? Je, wamefikia hadi ya kuhukumiwa kwamba wanampinga Allah na mtume? Hivyo usipohukumu wao kwamba wanampinga Allah na mtume, ni nani anayempinga Allah na mtume? Nimezoea kusikia mtu anatamka kufuru, zile kufuru ambazo zimezoeleka kwamba labda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, hii ndio inaitwa kufuru, inaitwa ilhad. Lakini hakika ilhadi ni pana zaidi ya hivyo. Anapoletewa mtu kauli ya Allah na kauli ya mtume na tafsiri kwa sahihi kwenye kauli hiyo ya Allah na mtume, akaja na mtazamo kwamba sisi pia tuna akili zetu, hii ni ilhadi ya wazi, hii ni ilhadi ya wazi. Tuelewana vizuri mpaka pale aliposema Sheikh Rabi hafidhahullah, wayudafiuna anil kutubi, pia wanafanya difaa, wanafanya utetezi kuhusiana na vitabu allati, vitabu ambavyo hawat hadhihi aljaraim, vimekusanya majikosa kama haya, wayuwaluna, wanapendana, wayuaduna, na wanachukiana, alaiha, kwa sababu ya vitabu hivyo. Ukienda kwenye Jamaatu Tablighi, kitabu chao cha msingi ni Fadailul A'mal, alaysa kadhalik? Tayib, ukienda kwenye Jamaatu Ikhwani Almuslimin, kitabu chao cha msingi nini? Misingi 20 ya Sayyid Qutb, sawa, Alqawaid al-20. Ukienda kwa Hizbu Tahariri, kitabu chao cha msingi nini? Vitabu vingi, mfano wake Manhaju Hizbi Tahariri fi Taghyir, mfano wa vitabu kama hivi. Ndio vitabu mama ambavyo ukileta Qur'ani hueleweki, ukileta Sunna hueleweki, na katika majalisi zao ni lazima mtu afundishwe vitabu hivi. Ukiuliza vitabu hivi na msingi gani ndani yake, kama imetumika hadithi, mala asafu shadid, kama imetumika hadithi basi hadithi hiyo ni maudhui, na kama ni riwaya sahiha basi jue maana yake imepondolewa. Tunaona? Basi kwa nini wasichukue Sahihi Bukhari? Asahul kutub baada ya Qur'ani ina nafasi kwa Sahihi Bukhari. Hii vitabu vya kidarweshi. Nani Taqiyuddin Nabhani, na ninao makala moja hapa yenye maneno haya, alipohusiwa kwamba mtafute mwalimu wa kuwafundisha vijana wako Qur'ani, baada ya mmoja watu wake wa karibu kutembelea kwenye harakati zake za kwenye zile harakati zake vile vijiduara vyake vya kielimu, sawa. Akakuta watu wa masa Qur'ani hawajui kabisa. Kaambia bwana, mtafute mtu afundishe Qur'ani vijana wako. Akasema inni la uridu an ukharrija darawish, mimi sikusudini watakharajisha madarweshi. Tuambie watetee Qur'ani hapo, soma Qur'ani wawe madarweshi. Hawa ni watu wa fikra, kusafisha ubongo. Kwa hiyo akisoma Qur'ani tutatoka madarweshi. Hivi harakati hizi, dawa hii inaweza kupata baraka kweli? Huko ni kumtukanisha Allah na mtume na kutukanisha Uislamu. Watu wao wakipata nafasi utatukanwa sana Uislamu. Na malasa sisi tunasema haya sababu Allah alitupa mtihani kupitia huku mwanzoni mwa dini yetu. Sawa? Nakumbuka mimi nilishafikia wakati yani na fikra kwamba ikifika hali fulani takuwa mimi mtu wa suti suti tu. Hamasa hizo, unapikwa unapikwa unapikwa. Naambia kwani kuvaa kanzu ndio dini bwana? Sasa hivi kuna vijana wapiga zao tu suti, vitu wanavyotema hivyo utapenda mwenyewe. Sasa fika zile za kujenga kwamba tukifika level fulani suti kwenda mbele, uonekane msomi wa dini mtanashati. Hivi haya dalili yake nini? Dalili yake katika kitabu na sunna na maneno ahlul ilm ni nini? Tunategemea nini kwenda katika mitazamo hii? Rejea yetu hasa nini? Hakuna chochote.
Mpumbavu mmoja ametoka zake kudanganywa na ana uhodari wa kujieleza, kakusanya vijana nao kwa uhodari ule wa kujieleza, kawatia maneno, amewabeba. Mawimbi ni mazito kuliko uwezo tulionao, kwa tunabebwa tu. Wewe unamjua nani ambaye anamlazama kusoma Qur'ani kwa maana adabu ya Qur'ani, kapiga zake suti na tai, ana adabu kweli ya Qur'ani? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Akasema Sheikh Rabi', haula la yu'tamanuna ala dinillah, mfano watu kama hawa hawana amana katika dini ya Allah, wala yuthaqu bihim, wala hawaaminiwi, hawana thika yoyote, wala qimata lahum, wala hawana heshima yoyote ndani ya dini. Wayajibu an yulhaqu birrawafidhi, ni wajib hawa waambatanishwe na arrawafidh. Wanaosema birrawafidha, sababu rawafidh ni sighatu muntaha aljumur, lakini imeambatanishwa na alif na lam hapo, sema birrawafidhi sahihi. Marafidha ni mashia. Ukisikia rawafidh ni jamu rafidh, na rafidh rafidhiyu ni Shia, na ameitwa rafidhi lirafdhihi an imamati Abi Bakari wa Umar. Wameitwa rawafidha kwa sababu ya kule kukataa utawala na uimamu wa Abubakari na Umar. Tayeb, wa tawaifi ahli dhalali, hawa wanatakiwa waambatanishwe na makundi ya watu wapotevu. Wayuharabu ashadda alharbi, hawa wanatakiwa wapigwe vita kwa sababu uwepo wao na haribu fikra za vijana. Haulai khawana, hawa ni makhaini. Ghashashun, hawa ni wadanganyifu, watu wa ghishi. Hawa dayau abnaa al-umma, hawa wamewapoteza vijana wa umma huu. Wa sahiquhum bitalbisi walhiyali walmakri, halafu wakawakokota wakawasongasonga kwa udanganyifu pamoja na hila pamoja na inda. Tuelewana, wakawasonga wakatia kwenye mitazamo yao, ikawa vijana wa Kiislamu hawataki sasa kurejea katika dini zao kutoka wanawazuoni, na wanawazuoni wanaotukana na wanatuhumu kwa tuhuma mbalimbali. Tumeelewana vizuri eh? Tutakuwa tunaishia hapo, dakika zetu za 25 tupo huku. Tunaondokea waman intakasa, sio? Yaqulu Sheikh Rabi' ibn Hadi Amir al-Madkhali hafidhahu Allah, waman intakasa ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam au abghadahu bihadathin kana minhu, na yeyote mwenye kumvunjia heshima yeyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au akambughudhi kwa maneno, kejeli, kumsema vibaya, bihadathin kana minhu, kwa sababu ya mtazamo fulani uliokuwa kwake yeye huyu mtuhumuji, au kwa tukio fulani ambalo lilitokea kwa sahaba huyu, yeye akatokea akalishikia bango tukio lile, akajalia kwamba ni kigezo kinachomhalalishia kuvunja heshima katika heshima za masahaba. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, walau hasala walau thabata, hata kama imepatikana au hata kama imethibiti, anna hadha sahabi, kwamba hakika ya sahaba huyo, wakaa fi khata'i, alitoka, aliingia katika kosa miongoni mwa makosa, basi kisawasawa, la tadhkuruhu, usikae ukaanza kutaja yale makosa ya masahaba, si mwenendo wa salafu salih. Lianna Allaha tabaraka wa taala yaqulu fina, kwa sababu Allah aliyetukuka anasema kwetu sisi baada ya kuwataja almuhajirin, lilfuqarai almuhajirin Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hili ni kundi la Muhajirin. Sawa? Akatoka hapo akataja Ansari, walladhina tabawwa'u ad-dara min qablihim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wayansuruna Allaha wa rasulahu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika hum almuflihun. Akawataja hapa nani? Ansari. Baada ya hapo akasema walladhina jau min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya muhajirina na ansar. Yaqulun, hali yao ya kimaneno na hali yao ya kimatendo ipo hivi kwa masahaba wa Mtume, rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamee sisi na wasamee ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani. Ni nani ambao wametutangulia katika imani? Ni hawa waliotaja muhajirina na ansari. Sasa ametaja waliokuja baada ya muhajirina na ansari, na aya hii imetajwa kabla ya sisi kuja, ishara kwamba Allah amejalia kwa wao watakaokuja baada yao mtazamo wao uwe hivi. Tuko pamoja hapo? Tayeb. Kwa hiyo isiwe wewe unatengeneza membari yako kuanza kutaja matharibu sahaba. Hilo silo aliyotukadiria Allah kabla hajatuumba. Kabla hatujatokea Allah hakutukadiria tuwe hivi. Katukadiria tuwe tunasema tunaomba msamaha sisi na kuwaombea ndugu zetu masahaba muhajirin na ansar. Akitokea mtu akawa mwenendo wake ye kusimama dhiddu sahaba, hata kama akisema ndio ni masahaba wa mtume watukufu, lakini wana makosa. Huu ni mwenendo wa watu waovu. Mwenendo wa watu wema ndio ni masahaba wa mtume, na kama binadamu inawezekana wakakosea, lakini wamesamehewa na Allah, na sisi tunaombea Allah wasamehe. Na ukiangalia Qur'ani na Sunna ipo katika mtindo huu, haiwataji ila watatajiwa na msamaha. Tuelewana vizuri? Haiwataji ila watatajiwa na innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Angalia lugha ilivyokuwa kali, wengi wao wana akili. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum. Halafu mwishoni Allahu ghafurur rahim. Hebu angalia muamala wa Qur'ani na masahaba Mtume, pamoja na kwamba itawataja kwa makosa yao, lakini mwisho anatakiwa msamaha, na huyo ni Allah mwenye haki ya kufanya hivyo. Ama sisi haki yetu ni kusema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usifanye kwenye nyoyo zetu kwa kuna kifundo cha chuki na husda na bughdha kwa wale walioamini. Tuelewana vizuri? Hiyo ndio manhaji ya as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Bal qul hadha mujtahidun, bal qul hadha mujtahidun, unachotakiwa useme, sema huyu sahaba kwa kosa hili alilolifanya alikuwa ni mujtahid, hata kama lam yusib alhaqa lakinahu mujtahid, walmujtahidu indana lahu ajran, in asaba lahu ajran wa in akhta falahu ajrun wahid. Mashi ya akhi, tuelewana vizuri? Hiyo ndio manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Hadha madhhabu ahli sunna wal jamaa.
Umerudi ulishia pale la tadhkuruhu.
La tadhkuruhu wala tantakisuhu, usimtaje huyo sahaba kwa ubaya, wala usimdogeshe wala usimpunguze heshima yake, bihadha alhadath, kwa sababu hilo tukio unalolijua limetokea kwa huyo sahaba. Bal, isipokuwa qul, unatakiwa useme hivi, hadha mujtahidun, huyu sahaba amefanya jitihada kwenye hili, na akipatia na kukosea kote kote atalipwa. Hadha madhhabu Ahli sunnati wal jamaa. Hii ndio madhehebu ya Ahli sunna wal jamaa katika safu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na firaki nyingi zimekwenda kombo katika mlango huu. Makhawarij wamewavunja masahaba wote wa Mtume, tena wakasemea maneno makali, hasa as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, bal hum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, wamewasemea maneno mabaya sana. Tuelewana? Hao ni makhawarij, na minhum al-ibadhiyya, na miongoni mwa makhawarij ni nani? Maibadhi. Ama Shia Rawafidha, hawa hawakuishia katika kuwakufurisha kundi kubwa la masahaba, lakini wakawasemea maneno machafu sana. Wengine wakaita malaya, wengine wakaita mashoga katika safu za masahaba wa Mtume. Sawa? Lakini wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, nyinyi mkajaliwa ni umma wakati na kati, hamkuwa katika manhaji ya nasibia ambao wanawapenda itlaki ya masahaba lakini wanawachukia masahaba katika Ahlul Bait, na wala mkuwa katika mlango wa Rawafidha ambao wanawachukia masahaba kwa ujumla, halafu wanadai wanawapenda Ahlul Bait. Nyinyi hamkuwa hivyo, mkawa ni kati na kati, mnawapenda wale masahaba kwa ujumla na mnawapenda hawa masahaba ambao ni Ahlul Bait. Elewana eh? Na kila mmoja anapewa haki yake. Huo ndio uadilifu wa Uislamu. Mashi eh? Tayeb. Wa kathirun mimma nusiba ilayhim alkidhibu au alkadhibu.
Na haswa
Naam.
na
Annahu ma hasala min khilafi baina as-sahabati fahum mujtahidun. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Mtazamo wa ahlu sunnati wal jamaa kwamba wao wanasema yale yaliyotokea baina masahaba katika ile khilafu iliyojiri baina yao, fahum mujtahidun. Ahlu sunnati wal jamaa wanasema wao pamoja na hayo yaliyotokea, yalitokea katika mlango wa ijtihadi, sio kukusudia makosa. Hawakufanya kwa kukusudia makosa au kumdhulumu mtu, walikuwa wanajitahidi kuona kwamba njia walioitumia ndio sahihi ili kadari ya Allah ipite. Tuelewana vizuri? Wa kathiru mimma yunsabu au mimma nusiba ilayhim, na mengi katika yale yanayotajwa kwamba yametuka kwa masahaba, mengi katika hayo kidhibun, ni urongo, si kweli. Tuelewana vizuri? Kathiru mimma nusiba ilayhim, mengi katika yale yanayonasibishwa kwa wao masahaba hurifa wa ghuyira wa budila wa zida fihi wa nuqisa. Kwanza hurifa, yamepondolewa, wa budila, na yakabadilishwa, wa ghuyira, na yakageuzwa, wa budila, na yakabadilishwa, wazida fihi, na yakawekewa ziada, kwamba kuna mengineyo ndiyo yalitokea katika asili, lakini hayakuwa kwa upana huo unaoelezwa. Tuelewana? Wanukisa, pia yakafanyiwa upungufu, yaliyokuwa yamekamilika vizuri yakapomoa pomoa, ili mradi tu yaonekane katika sura ya upungufu, ili maswahaba waingie kwenye makosa. Mimi na kitabu kimoja kinaitwa nini? Yaani jina lake bidhabt nimesahau, lakini maana yake ni usahihi wa matukio katika fitna iliyotokea baina masahaba mpaka miezi miwili ya utawala wa Uthman, cha Uthman Khamis Al-Kuwaiti, katika miba ya koo ya mashia zama hizi duniani. Ni mtu anaitwa Uthmani Al-Khamisi Al-Kuwaiti. Mashia akimsikia huyo tu raha kwao inakatika. Kama mashia wa Tanzania wakimsikia Abul Fadhili wanakosa raha, basi mashia duniani wakimsikia Uthman Khamis katika zama hizi wanakosa raha. Sasa ameandika kitabu kipo kama hivi, Yale yaliyotokea kwa masahaba, usahihi kuhusiana na yale yaliyotokea katika zama za masahaba na miaka miwili ya utawala wa Uthman. Ameeleza mengi ya msingi na ameyakata kata matukio mengi ya uongo ambayo mengineyo yapo kwenye kutubu za Ahlusunna wal Jamaa. Yani ina maana watu waliangalia tu kwenye vitabu ya tarehe wakayanuka kama alivyo, wakayabandika kwenye kutubu za Ahlusunna wal Jamaa. Sawa, kama kitabu Itmamu lwafa fi sirati lkhulafa, ina vitu kidogo vinabidi vitiwe makasi, na inajulikana sio sira makhalifa, sira ya mtume yenyewe ina mambo mengi sio sahihi. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenyewe na mambo mengi sio sahihi, mpaka wakalazimika baadhi ya wapenzi wa kheri kuandika vitabu mufrada ambavyo vimeandika sira ya mtume sahihi na kuyapomoa yale yote ambayo yananasibishwa na mtume ambayo sio sahihi. Kama kitabu gani? Sahihu Sirati Nabawiya au Sira Nabawiya Sahiha ya Dhiyau Akram al-Umari al-Iraqi almudarrisu fi al-Mamlakati al-Arabiyya Saudiya. Nadhani yangu alikuwa hai, lakini alikuwa mtu mzima sana, sijui kama bado yupo hai. Dhiyau Akram al-Umari, Muiraki ambaye anasoma anafundisha Saudi Arabia. Huyu ni katika watu ambao wameandika vitabu vya sira sahiha, ama anaita Sira Nabawiya Sahiha, ipo na mijaladi miwili, na kuna kitabu kinaitwa Asiratu Nabawiya fi Dhaw, tunaitumia na mijaladi minne, sawa. Lakini bado hii nayo ina makosa, ina makosa kwa sababu imetumika katika njia kukusanya tu riwaya za sira zikabandikwa. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi At-Tamimi, Imamu Da'wa Al-Hijazi, yeye naye ameandika Sira Nabawiya, Mukhtasaru Sira Nabawiya, nayo hii ina makosa pia, kwa sababu naye ameandika dhanangu kubwa sana, amefanya ikhtisari kwenye kitabu Zadul Maadi, kwa sababu ukiangalia Sira Nabawiya, Mukhtasar Sira Nabawiya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, yani ibara zake ndo zile zile zilizopo kwenye Zadul Maadi, kana kwamba amefupisha kutoka kwenye Zadul Maadi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Tuelewana vizuri? Na vyovyote hivi bado vina makosa katika uwanja wa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kurudia kwa waghuyira.
Anasema wa kathiru mimma nusiba ilaihim, mengi katika yale yaliyonasibishwa kwa maswahaba kwamba kuhusiana na yale matukio yaliyotokea, imma hurrifa, yalipondolewa, wa ghuyira, na yakabadilishwa, yani yakageuzwa, wabudila, na yakabadilishwa, wazida fihi, na yakawekewa ziada, wanukisa, na pia yakapunguzwa, kama qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rehma za Allah ziwe juu yake, wama thabata anhum, na yale yaliyothibiti kutoka kwa wao, minal akhtai, katika makosa sahihi yaliyothibiti, fahuwa kaqitrati fi bahrin, ni kama tone la maji liliyotonwa katika bahari. Linaongeza nini katika bahari? Bahari inahisi imeongezwa kitu gani? Yani lamma yukhtiu khati'ata wa hasana min hasanatihi, lamma yukhtiu khati'atan. Kwa nini wameandika kwa hamza mamduda? Hiyo ni khata katika uandishi, ni makosa. Au usome yakhtau. Ukisoma yakhtau ndio itakuwa sahihi kwa maandishi haya. Soma yakhtau, sio yukhta, tia shakli. Yani lamma yakhtau khati'atan wa hasanatan min hasanatihi, lamma yakhtau khati'atan, pale inapotokea sahaba katika masahaba wa Mtume Anapokuwa amekosea kosa fulani, wa hasanatun min hasanatihi, na mengi katika mazuri aliyonayo, tamratun yunfiquha, kwa sababu hata ubale watende ambao anautoa katika njia ya Allah, afdalu, ni bora zaidi, min habli ahadin, min jabali, sio habli, min jabali Uhudi, kuliko hata jabali la Uhudi. Imeeleka ibara bado? Wewe unamkosoa kwa sababu ya kosa ulioliona, akawa na kosa miongoni mwa makosa, alaisa kadhalika. Lakini pamoja na hilo kosa ambalo umeliona, sawa, ana mema katika mema yake ambayo ni mengi zaidi, kwa sababu akiwa sahaba ametoa tende, ubale mmoja wa tende katika njia ya Allah, ubale huu mmoja wa tende ni bora zaidi kuliko mimi na wewe tukitoa mlima wa Uhudi dhahabu katika njia ya Allah, hata kama tumefanya ikhlasi kiasi gani, lakini hatutaweza kufikia thawabu zake kama ubale mmoja wa tende aliyotoa sahaba, ima kumlisha maskini au kumsaidia mwenye njaa au kutoa kwa njia yoyote fi sabilillah. Ubale mmoja wa tende ni bora zaidi kuliko mlima wa Uhudi dhahabu tuliotoa sisi katika njia ya Allah. Je, kulipwa hivi masahaba ina maana na madhambi pia wanaandikiwa kiasi kikubwa namna hii? Naam, madhambi yao yanafutwa kwa kiasi kikubwa kama hivi. Yaani kama ilivyokuwa ule wema wao unaandikwa kwa thawabu nyingi mno, tena zenye ubora wa hali ya juu, vile vile makosa yao yanafukiwa kwa kasi ya ajabu. Na hii ni fadhila ya Allah, anampa anayemtaka. Mpaka kafikia wakati mtu mmoja anasema, ningekuwa zama za masahaba mimi ningekuwa muumini sana. Unajuaje? Huenda ukawa ni mnafiki sana. Hapana she, kwa sababu wao walikuwa wanamuona Mtume. Naambia Abu Lahabi pia alikuwa ami yake, sio kumuona tu, ni baba yake mdogo nyumbani, nyumba moja. Hakuisha kumuona tu, walikuwa na nyumba moja, baba zake ni nyumba moja. Ina maana alikuwa anaingia Abu Lahabi kwa Mtume anavyotaka, kama Mtume alivyokuwa anaingia kwa Abu Lahabi anavyotaka, lakini bado alikuwa ni munafiki tena kafir. Mwisho yote utasema hivi, dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
يؤتيه من يشاء.
Mimi nina bishara ambayo nataka kuwapeni. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anazungumzia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye Allah ndio ambaye amepeleka kwa wale wasiojua kusoma mtume miongoni mwao. Hawa ni maswahaba au wasiojua kusoma kwa ujumla ni Makureishi. Kapeleka mtume miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, yule mtume akawa anawasomea watu hawa aya za Allah, wayuzakihim, akawatakasa. Hawa ni maswahaba. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, akawa anafundisha Qur'ani na Sunna, sawa? Naam, mpaka mwisho wa aya. Baadaye akasema wa in kanu min qabl fi dhalalin mubin wa akharina minhum, na wengineo miongoni mwa hawa watakuwa kama hawa, lamma yalhaqu bihim, bado hao wengineo hawajakutana na hawa, watakuja. Masahaba Mtume aliposikia maneno haya Waarabu wasema, Mtume ni nani tena? Hapa tuna Salman al-Farisi, si katika sisi. Hapa tuna Bilal ibn Rabaha, si katika sisi. Maanake aya hii imeshuka kwa Makureishi, ndio ambao ummiyun, hawajui kusoma, hawajishughulishi na kusoma. Sasa kama si ndio tumetajwa sifa hii, tuna wenzetu hao kina Salman al-Farisi hawana sifa hii tuliyotajwa sisi. Kuna kina Bilal ibn Rabah hawana sifa kama hii. Ni nani wengineo? Kaja sunna ya Mtume ni qaumun yu'minuna bi wa lam yarawni, ni wale watakaoniamini mimi lakini hawajaniona. Tuelewana vizuri. Sisi pia tumetajwa, tupo, usikate tamaa moja kwa moja. Sisi pia tupo, tuelewana vizuri. Tumwamini Allah, tuwe wa kweli kwenye imani zetu, tutakomba kombwa kidogo na msafara huu. Lakini hata kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina tabauhum biihsan, wale watakaofuata wao kwa wema, radhiallahu anhu. Kabichi vipi?
Tumekwenda sana.
Umekwenda sana akida tamu bwana.
Naam, ndio, na muda unakimbia.
Tayeb, tuishie hapa, tutaondokea katika kipengele hicho, yani lamma yakhtau khati'atan wa hasanatun min hasanatihi tamratun yunfiqu. Tuondokea hapo inshallah.
Yani yajibu an nahtarimahum wa an nuqaddirahum wa an na'rifa manzilatahum inda Allah, na ni wajibu juu yetu kuwaheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapa nafasi yao, kuwanyanyua vyeo vyao, na tuwajue heshima na nafasi zao walizonazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna lahum manzilatan inda Allahi,
Umeanzia sehemu ambapo
Nyuma kidogo, yani lamma yakhtau khatia.
Yani lamma.
yani lamma yakhtau khati'ata wa hasanatun min hasanatihi. Sawa, anakusudia kwamba atakapotokea sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukosea kosa lolote, lakini kinyume chake ana wema miongoni mwa wema wake, ambao miongoni mwa wema huo ni tamratun, ubale watendee, yunfiquha, anaotoa katika njia ya Allah, afdalu min jabali Uhudi, ni bora zaidi ubale huo watende uliotolewa na masahaba mbele ya Allah kuliko hata wewe kutoa dhahabu yenye ukubwa kama mlima wa Uhud. Wewe toa dhahabu yenye ukubwa kama mlima Uhud, hauwezi ukafikia ubale mmoja wa tende aliotoa sahaba katika thawabu. Tuelewana eh? Kisha akasema wa huwa yabdhul mudda min ash-sha'iri, ya sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume anatoa kibaba kimoja cha shairi au nisfa muddi au nusu ya kibaba kimoja. Yati inda Allahi hadha almuddu, itakwenda mbele ya Allah kibaba hicho kimoja, afdalu min jabali Uhudi, ni bora zaidi kuliko dhahabu inayotolewa kwa asiyokuwa sahaba ambayo ina ukubwa kama mlima Uhud, itakuwa sio bora kama kile kibaba kimoja au nusu ya kibaba alichokitoa katika njia ya Allah cha maharage au mfano wa maharage katika njia ya Allah. Sahaba akitoa kitu kama hicho ni bora zaidi kuliko kutoa mlima mzima Uhud dhahabu. Ukichukua kibaba kimoja cha dhahabu unaweza ukanunua vitu vingapi? Kama kwa Tanzania hii unaweza ukanunua na nchi yenyewe kabisa. Ukaenda kuongea na Kikwete, bwana niuzie nchi, ninaweza kuhudumia nchi miaka 10 ijayo, kibaba kimoja cha dhahabu. Unaona vizuri? Tayari. Sasa hiki kibaba kisiwe cha dhahabu kwa sahaba, atoe kibaba kimoja cha maharage, atoe kibaba kimoja cha adesi, cha kunde, haifanani na wewe toe dhahabu mlima mzima wa Uhud. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hii ni fadhila ya Allah, anampa anayemtaka. Lau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudi dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Lau kama mmoja wenu angetoa katika njia ya Allah mfano wa mlima Uhudi, tena ni dhahabu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, isingefikia kibaba kimoja cha sahaba, hata nusu yake isingefikia. Sasa hii ni nafasi wamenyanyuliwa masahaba wa Mtume. Na wewe kama unaona chuki, basi nenda kapingane na Allah, usipingane na hao walionyanyuliwa, kwani wao wenyewe wamefanya kampeni kunyanyuliwa. Tawfiki min Allah, hii ni tawfiki ya kutoka kwa Allah. Tuelewana vizuri. Tayeb. Sasa hili jambo linawaudhi maadui mina shi'ati wa ghairihim, la waudhi hili. Kwa nini wakaanza kufanya das katika jil ya masahaba, kutia dosari katika kizazi cha masahaba? Tumeelewana vizuri ikhwani hapo? Sawa eh? Akasema Sheikh Rabi', wa min jibali dunya kulliha, hata kama utatoa majabali ya dunia nzima, barakallahu fika, Allah kubariki ewe mwanafunzi. Lau jamaata jibala min hadhihi annafaqat, laiti kama ungekusanya majabali ya hivi vitu vinavyotolewa katika njia ya Allah, ma takunu mithla, yani ma takunu aljibalu mithla muddi ahadin Muddi ahadin min ashabi rasulillah, isingekuwa mfano wa kibaba kimoja cha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokitoa katika njia ya Allah jalla wa ala. Yani kwa maelezo haya nakusudia, yajibu an nahtarimahum, ni wajibu juu yetu tuwaheshimu masahaba, wa an nuqaddirahum, na ni wajibu juu yetu tuwanyanyue, wa an na'rifa manzilatahum, na ni wajibu juu yetu tutambue heshima zao, tutambue daraja zao inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara kwa masahaba wa Mtume kutokana na wakaiu tofauti tofauti, na kuna watu ambao wamehudhuria wakai hizo zote kama vile Umaraini, alikuwa Abubakari wa Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni muballigh anillah, mfikishaji kutoka kwa Allah, kawapa bishara watu wa Uhud, i'malu ma shi'tum fa inna Allah qad ghafara lakum, tendeni lolote mnaolitaka. Nyeka mnaona zinaa ni dhambi kubwa, zinini zinini mtakavyotaka, haitadhuru mema yenu. Tuelewana? Mkiona kula riba ni dhambi kubwa, maswahaba wameambiwa fanyeni mnavyotaka, haitadhuru mema yenu. Hawa ni watu wa Badri, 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 Badri. Tukienda kwenye Uhud, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jama'an innama stazallahum Allah, innama stazallahum ash-shaytanu biba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Angalia bishara hizo. Wale ambao wamemkengeuka mtume kwenye uwanja wa vita alipokutana majeshi mawili, wale wametelezeshwa na sheitani kwa baadhi ya makosa walionayo, hakika Allah amekwisha kuwasamehe. Hivi jamani, neno hili ukipewa mimi na wewe si kifua mbele, natembea unakotaka. Sawa? Wamekosea na watu wakanyosha ndimi zao kwa makosa yale, na Allah akasema nimewasamehe. Wazi? Nenda katika vita vya Ahzabu, nenda katika vita vya Sulhul Hudaybiyah, nenda kwenye Sulhul Hudaybiyah. Sawa? Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina yubayi'una Allah, sawa, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hakika wale waliofanya bai'i na wewe katika hii Sulhul Hudaybiyah, innama yubayi'una Allah, hawa wanafanya bai'i na Allah, yadullahi fawqa aydihim, si wameweka mikono hivi, na mkono wa Allah pia upo hapo hapo. Binadamu unaambiwa maneno haya, mkono wa Allah upo juu ya hiyo mikono yao. Si walikupa mikono hivi, kila mmoja akaja kupa mkono wa bai'a, na Allah pia akaweka mkono wake pamoja. Ukisema Muhammad ni mtume wa Allah, Allah ndo mwenyewe muumba, na wa binadamu wengine ni manzila tukufu kabisa hii, kuwekwa kwenye bai'a mikono ile pamoja na mikono nani? Mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiziangalia hizi nususu na matukio haya utaona hawa watu wamenyanyuliwa. Wewe ukifanya uadui, wewe ndio utakuwa mkoseaji, sio wao. Elewana vizuri. Lianna lahum manzila, kwa sababu wao wana heshima inda Allahi, mbele ya Allah. Yaj'alu mudda ahadihim au nasifahu, itajalia heshima hiyo kibaba kimoja cha mmoja wao au hata nusu ya mmoja, ya kibaba cha mmoja wao, afdalu mimma yunfiquhu kibaru tabi'in. Sikiliza maneno mazuri, ni bora zaidi hata kila anachokitoa mtu mtukufu katika matabi'in. Mchukue Said ibn al-Musayyib, mweke hapo, atoe anachokitaka, aweza kafikia muda ahadimu wala nasifa. Said ibn al-Musayyib hukumu yake ni hiyo. Mimi na wewe vipi? Ha? Mwisho tutakuja kuona hivi, sisi hii pepo hii ni rehema ya Allah tu kutuingiza, lakini wanaume washapita, watu wa kazi washapita. Tukisema Said ibn al-Musayyib apate nafasi hiyo, mtu miaka 40 hajakosa takbiratul ihram, miaka 40. Ukiwatafuta watu wenye miaka 40 hapa, umri wetu, umri wa watu wengine bado hujafika, si tuelewana? Sasa bwana mkubwa huyu naye anaambiwa yeye atakachokitoa hafikii nusu ya kibaba cha sahaba.
Hivi jamani, watu hao kweli inafaa kuwaporomosha heshima zao? Utakuwa umekosa adabu kubwa, na ukiwaporomosha hata babako mzazi huyu na adabu naye, sababu hawa ni haba katika imani. Tayeb, anasema kaifa bika anta, vipi wewe, yani haulai alladhina yatanuna fi ashabi rasulillah, na kusudia hapa hawa ambao wanafanya dosari, wanawakosoa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma adhamuhum wa ma arafu manzilatahum, hawakuwatukuza masahaba wa Mtume, pia hawakujua heshima na daraja walizonazo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali istahanu biha, bali hawa mashia wamewadhalilisha masahaba wa Mtume. Alladhina yudafi'una an hadhihi alasnaf, mtu yoyote ambaye anafanya difaa, anafanya utetezi katika sampuli za watu kama hawa, wayatawallaunahum, na anawafanya kuwa ni marafiki zake vipenzi, ma arafu qadrahum, huyu anakuwa hajajua heshima ya masahaba wa Mtume. Wewe unawapa nafasi mashia, unawapa heshima mashia, wewe hujajua nafasi ya masahaba, ndio maana unafanya hivyo. Hivi jamani, kuna tusi zito, kuna tusi zito kama mtu kuambiwa mama yako malaya. Kuna tusi zito kuliko kama hilo? Sawa? Mashia wanasema Aisha sahih mujrima, sahih nasibia, sahih laha wakiha ila abad alhudud. Aisha sahihi mujrima, alikuwa ni haramia Aisha radhiallahu anha. Sawa? Aisha alikuwa ni nasibia, mwenye kuchukia watu wa ndani ya nyumba ya Mtume. Sawa? Sahihi, Aisha alikuwa laha wakiha, alikuwa ni mchafu wa matendo, mzinifu. Aisha ni mama yetu jamani, utatuambia vipi mama yetu ni mchafu? Tuelewana vizuri? Haikuishia hapo. Hili kama unaliona kubwa, hili sio kubwa. Wanasema Umarun kana musabun bida'in fi duburihi la yualijuhu illa ma'u rijal. Haya maneno ukiambiwa unapigana, maneno ukiambiwa wewe unarusha ngumi. Omar alikuwa na maradhi kwenye duburi yake, maradhi yale alikuwa haponi isipokuwa mwagiwe maji ya wanaume. Hivi jamani, nani yupo tayari kuambia shoga? Nani yupo tayari? Sikwambii uambiwe shoga, itokee tu mtu aje kukugusa kwenye makalio yako, ugomvi wake upo vipi? Ugomvi mkubwa, unampiga mtu ngumi. Lakini jamani, Omar Faruq, jabalu la Uislamu, namwambia shoga. Hivi akiwepo Omar shoga, nani anasalimika? Akiwa shoga Omar, nani anasalimika? Huu ni mwanamme, mwanamme wa shoka, mwanamme ambaye hata makafiri pia wanathibitisha wanaume wake. Huyu awe shoga, nani atakuwa mwingine pia? Tuelewana vizuri. Hawakujua manzila masahaba. Itokee wewe unaafikiana nao hawa eti tu kwa sababu wamekwambia wanatoa pesa za maulidi, huo ni upumbavu, hujue unachokifanya. Ndio anasema ahlul ilmi, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani katika nunia yake, msichukue maneno ya mashia wapumbavu. Mashia hawa wanamsifu Mtume alafu wameporomosha masahaba wote wa Mtume. Hii ni kitu maakul, inaweza kaingia akilini. Wale watu ambao wameishi naye Mtume mpaka anakufa wapo naye chumbani kwake, anakufa yupo nao, halafu leo unakuja kumsifu Mtume unaporomosha hawa watu. Una kigezo gani umetumia? Jazba. Tuelewana vizuri. Tayeb. Anasema wa illa kaifa yatawallawna haulai, na kama si hivyo basi ni vipi mtu anafanya urafiki wa karibu na hawa alladhina yasubuna ashaba rasulillah alayhi salatu wassalam, ambao wao wanawatukana masahaba wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Tanshuru lkutubu au tunsharu lkutubu, vinatawanywa vitabu, watutbau, na vinachapishwa, allati tasubbu ashaba Muhammadin alayhi salatu wassalam, ambavyo vinawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayurawiju laha au wayurawaju laha, na vinatangazwa vitabu hivi, wayudafau anha, na vinatetewa vitabu hivyo. Wayuqalu, eti panasemwa hivi, nahnu min ahli sunnati wal jamaa, sisi nasi ni katika ahli sunna wal jamaa. Wewe ahli sunna wal jamaa unawatetea watu kama hao?
Utakuwa vipi ni katika Ahlus Sunna? Ahlus Sunna unafanya kazi sunna ya Mtume ipi? Hiyo jamaa ulionao ni jamaa gani? Jamaa ya Kishia? Tuelewana vizuri? Akasema Sheikh Rabi, la wallahi, la wallahi, la wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, hapana. Inna ahla sunnati buraau min hadhihi alasnaf, hakika ya ahlu sunna wal jamaa ni watakasifu na watu kama hao, wapo mbali na watu kama hao. Tuelewana vizuri?
Asnafu.
Sampuli
Nimeingia leo hapa makaburini mwa mzee.
Mashia
Ile issue wanasema wanatoka nani Irani, wanasema wao ni Ahlusunna, lakini kule wanaishi vizuri na Mashia, hawana ugomvi wowote na nini. Wanasema hao ndio hao wametumwa tu, hawana lolote, lakini wanasema wao ni Ahlusunna, lakini wanaishi vizuri na Mashia kule.
hao wametumwa kuja kuwapiga.
Watu wanadhania kwamba kule ni Mashia matupu, lakini Ahlusunna wapo.
Mimi nachokwambieni, Mashia ni makatali, wauaji. Wamemuua Ihsanu Ilahi Dhahiri, na kabla ya hapo wamemuua Uthman bin Affan. Umar al-Faruq amewaona nani? Abu Lu'lu al-Majusi. Abu Lu'lu al-Majusi ni mtu wapi? Mwirani. Al-Majusi ni Mpeshia na Wapeshia ni Wairani, sio? Wakaua kina Ihsan Ilahi Dhahiri. Nilikuwa nasoma makala moja kwenye Maktaba Shamila, radi ya Mashia, anaelezea mwelezaji akielezea tukio lililotokea hivi karibuni. Kuna mtu mmoja msomi katika wasomi wakubwa wa Kiirani ambaye ni mwadilifu, sawa, alikuwa ni Mwirani na anaheshimiwa na Wairani, akawa anawapinga Mashia yale zile nani zao zile, na kwa sababu ni mtu ambaye anaingia kwenye sehemu yoyote, sio dai, ni katika hao muthaqafun, lakini mwadilifu, akawa anapinga, na akisikia wanatukana kwenye idhaa si kwenye nini, anakwenda yeye kuradi, anaambia hakuna, sio sawa hivi, huu sio uadilifu, ni mnazalisha dhaja katika mujitama. Najua kilichotokea, ikatokea kikundi miongoni mwa vikundi vya Kishia wakampeleka mahakamani. Ile kesi katika makala ile inaeleza ile kesi kwanza ikachakachuliwa vibaya sana, lakini bado kwa sababu jamani msomi mkubwa na ana hoja za kujitetea mahakamani. Kilichotokea, mmoja wa shabiki wa Shia akasema nitakuua mbele ya mahakama, na yule bwana akaja kutokea amepotea katika mazingira tata, watu wakaja kukuta maiti tu. Tunaona hao ndio Mashia. Ndio hapa sasa akatoka Sheikh Al-Fauzani toka na kauli akasema hivi, hakuna kwa wakati ulionao udhuru wa kutokumtia ukafiri Shia yoyote awali. Si una kauli kwamba mashia wasome ndio makafiri, hawa mtu wa mtaani sio makafiri. Sheikh Fauzani anasema udhuru huo hakuna, mashia wote sasa hivi ni makafiri. Kwa nini? Anasema hum yaqrauna alquran, wanaisoma hii Qurani, na kama wanasoma Qurani utawapa vipi udhuru kwamba ujumbe hujafika? Kwa hiyo Sheikh Fauzani akatoka mtazamo wote ni makafiri, na akatoka na mtazamo kwamba ni wajibu kuwafanyia uadui. Tuelewana vizuri. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Anasema Ali